Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, mtazamaji, msikilizaji. Tunaendelea na madarasa ya kujifunza kufundishana yale ambayo hatujui ama tumeyasahau. Mwanadamu anapambika kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza kusahau majambo huenda akayasahau, na sifa nyingine kutokujua, hajui kabisa, yaani ujinga. Na ujinga si tusi, ujinga ni hali ya kutokujua chochote. Yaani kutokujua kitu ni ujinga, si tusi, ni maneno tunadhani. Ndugu yangu, iko hivi, watu wengi hawapo mahali ambapo wamekusudiwa. Yaani ukiangalia namna ambavyo sehemu hapa pengine kazi wanayofanya, wake waliooa au wanaume ambao wamewaoa, nchi wanazokaa sehemu, yaani kwa namna yote zile sehemu hamjakusudiwa kabisa nyinyi. Hujakusudiwa kuwa hapo kazini, hujakusudiwa kuoa mke huyo, hujakusudiwa kuwa na mume huyo, hujakusudiwa kuishi hayo maisha ambayo unaishi, kula vyakula kama hivyo, kuvaa mavazi kama hayo. Isipokuwa tu shida yetu sisi huwa tuna kawaida ya kutanguliza akili mambo ambayo yanahitaji elimu ya kiroho au sehemu ambapo inahitaji maamuzi ya kiroho, maamuzi ya kihisia, tena zile hisia za kiroho. Wengi huwa tunajaribu kutanguliza akili. Hivyo basi tunajikuta tunaishi pale ambapo akili zetu zinaona panafaa, lakini si ambapo tumekusudiwa. Tunaoa wanawake ambao akili zetu hizi tunaona wanatufaa, lakini si ambao tumekusudiwa. Tunaolewa na wanaume ambao akili zetu hizi zinaona katika kupima moja na mbili za akili, tunaona ni kama sehemu ambapo panafaa. Naomba muhimize mtu hapa afunge mageti, sasa kuonana na mtu. Okay, anyway. Ambapo sie tunaona akili zetu zinaona panafaa, lakini kiuhalisia kwamba si mahali ambapo tumekusudiwa. Na ndio maana ukija katika ulimwengu wa kiroho tunaota vitu vingi katika ndoto zetu, tunaviona vitu vingi katika ndoto na ni vitu vikubwa, na ukitaka kuangalia dalili zote za ile ndoto na tafsiri zake zinaonesha kwamba wewe ile ndoto ni ya ukweli, wewe ilibidi uwe nafasi fulani au upate kitu fulani. Lakini mbona ukijiangalia ile ndoto na uhalisia wa maisha yako ni vitu viwili tofauti kabisa, mashariki wal magharibi, baina baina, tofauti tofauti kabisa. Kwa nini hata upate jibu? Kumbe sasa yale tulokusudiwa tunayoona kwenye ndoto ambayo ibidi tuyapate yanakuwa yanapata kigugumizi, yanapata pingamizi kutokana na yale ambayo akili zetu imeyachagua. Yaani akili yangu na yako kuna maisha ambayo yenyewe imeona ndo usasa, ndo yanafaa. Kuna baadhi ya wanawake ambao sisi akili zetu zinasema huyu ndo mke, huyu ndo mke, si aniombi hela, au yuko hivi. Au baadhi ya wanaume akili zetu zinasema ndo hawa. Sasa unakuta wale wake zetu wale wame zetu wale, zile kazi zetu zile, na wale ambao tunashirikiana nao wanakuwa ni kikwazo wa sisi kufikia yale maisha ambayo tumekusudiwa. Tena kikwazo kikubwa, si kidogo. Sasa wengi ndio utakuta wanahangaika uchawi, kweli wamerogwa, wanaenda wanatibiwa hizo sehemu, wanapona, lakini yale ambao wanayaona na wanaendelea kuyaona kila uchao hayafiki mpaka usema hizi ni story tu hizi bwana, hakuna lolote, ni story. Kumbe ni kutokana na yale ambayo yamemzunguka. Wale ambao wanakula nao ni watu ambao wanamwekea kikwazo kuishi maisha ambayo amekusudiwa. Wale ambao anashirikiana nao tendo la ndoa, wale ambao anafanya nao kazi, wale ambao anawapa time yake, wale ambao anawapa wanakula vya kwake, ni kipingamizi, wanakuwa ni kizuizi cha kumzuia asifikie maisha ya ahadi, asifikie maisha ambayo yeye kakusudiwa, asifikie maisha ambayo yeye kakusudiwa. Kwa hiyo kati ya mahala ama sehemu ambapo si yatakiwa tuwe makini sana ni katika kufanya machaguzi ya kuoa. Tusikurupuke, usichukue mke kwa sababu tu mke si mke anawaheshimu ndugu zangu, mke anawaheshimu wazazi wangu. Swala la mtu kuwaheshimu wazazi wako alihusiani na ndoa. Yaani hata jirani ni lazima aheshimu wazazi wako, ni lazima aheshimu familia yako. Yaani swala la heshima, wala mimi naweza nikasema swala la heshima si katika dalili, yaani si katika point. Yaani kwamba useme nioe mimi point yangu kubwa nina heshima. Kwani nikuulize, haya wewe kama huna adabu, huna heshima, una heshima kabisa hivi wafikiria wewe mimi nisipokuoa ndio utakuwa una adabu, ama ile tabia yako mbovu ndo haitoacha kukuasiri kisa mimi tu sijakuoa? Mimi ingali una tabia mbaya chafu ya kunuka, nikikuoa tabia yako mbaya itakuathiri, na hata nisipokuoa tabia yako mbaya itakuathiri. Sio kama tofahamiana. Kwa hiyo turudi katika ulimwengu wa kiroho. Ndugu zangu, iko hivi. Ikiwa wewe una marohani, wewe una walimu, wale walimu wako, wale rohani wako lazima watakuwa na kuvuta kukulazimisha wewe uishi maisha ya kiroho, na wakati huo akili yako nayo inakusukuma na kupeleka mbele uishi maisha ya kileo, uishi maisha ya kisasa, uishi maisha ya utandawazi, globalization, uishi maisha ya kiTikTok, uishi maisha ya kiFacebook. Sasa unakuta kitu ambacho tumeshindwa sisi ni balance. Kubalance. Ukaweza kuishi maisha ya kiTikTok na kiFacebook na kiInstagram, na vile vile ukaweza kuishi maisha ya kirohani, ya kifalme, ya kiwalimu, pasi na kuleta mkanganyiko. Hapa ndipo tumeshindwa wenzangu. Lazima mtu atachanganya mafaili. Sasa akichanganya mafaili, unafikiria anayechanganyikiwa nani? Yeye. Sasa ndo utaona ajielewelewi hivi, hii nyekundu nyeusi hii, mbona sielewi, mbona hivi? Utakuta kuna watu, mimi nasema ulimwengu wa kiroho umekuandalia mke. Ulimwengu wa kiroho umekuandalia mke. Mke ambaye kila today itakayofika leo, waona kama ndo umemuona leo vile, yani kama ndo vile nimemuona asubuhi hii. Lakini pia ulimwengu wa kiroho umekuandalia mume. Lakini je, utamkubali? Na wakati globalization na utandawazi unakwambia mume ni mwenye lenji, mume ni mwenye gari, na hii haihusiani chochote na ulimwengu wa kiroho, ni katika tamaa. Jamani, sikilizeni tuzungumze kitu kimoja dada zangu. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa ni mbaya sana. Tamaa inawasababisha watu wengi leo waungulie. Asili ya mtu mwenye hela, tena hela zake ambazo wewe hujui wapi amezipata. Siku zote watu kama hawa wanakuwa na kitu kwa Kiswahili tunakiita hasara. Sio hasara hii unajua wewe hasara labda ya biasharani, hasara katika maisha, hasara. Hii hasara umuisikize vizuri. Hasara. Hasara ni roho fulani hivi ambayo kuna wakati ile pesa yake inampa matumaini, mali zake zinampa matumaini, mpaka anahisi kwamba hastahili kupitia mateso yoyote, kwamba aliyoyapitia kipindi anatafuta pesa yanatosha. Wewe umekuta ana range, hujui aliitoa wapi. Hivyo ufikiria utamcontrol, hata ndo mimi unicontrol. Utamcontrol na range yake. Utamcontrol. Wewe umemkuta tayari wafanya challenge zake huko TikTok. Sisemi kumcontrol ni kumkataza ya akhi, la.
Utaweza kumcontrol aishi maisha ya kiroho kama ya kwako? Tayari yeye aamini katika huko. Kwa hiyo mimi nachoweza, Allah musta'an, Allah tayyib. Nachoweza kusema ya kwamba wengi tunaishi maisha ambayo sisi tunaona yanafaa, lakini hatuishi maisha ambayo sisi tumekusudiwa kuyaishi. Hatuishi maisha kama hayo. Na yote kutokana na kutanguliza mbele akili. Hiyo mimi ni mtu mwenye maruhani, tanguliza mbele hisia. Fanyeni nini zile medication, mara nyingi zile medication tahamuri, na nitakuja kuzielezea pia. Ziko za moshi, ziko za manukato, ziko za mafusho, ziko za rangi, ziko za mishumaa, ziko za kutulia juu ile ya kustay tu, kutulia sehemu yenye ubaridi. Zile ukifanya medication inakusaidia unakuwa na hisia, ndugu zanguni, kiasi kwamba wewe katika maisha yako akija mtu yoyote ajipambe anavyojua yeye, akuvutie atakapokuvutia, yani aje mwanamke ana shape kaumbika na kila sifa unazotaka wewe, lakini kama katika ulimwengu wa kiroho ni hatari, katika maisha uliokusudiwa atakuwa ni hatari, ni kizuizi cha kukuzuia wewe kufikia yale ambayo umekusudiwa, basi utaona moyo wako unakuwa mweusi kabisa. Yaani utaona sawa matamanio vingine vitasimama, lakini wewe tutasema huyu bwana huyu hafai. Hafai huyu. Huyu hafai. Utakuwa na hizo hisia. Zitakusaidia kuwa na jicho la rohoni. Jicho katika ulimwengu wa kiroho litakuwa liko hapa sasa kwenye paji la uso, unaona kila kitu. Hapa pananifaa, hapa hapanifai. Hapa ni bridge tu, daraja tu tuvuke. Hapa ni tuta, na hii ndio njia kuu. Utakuwa unafahamu. Kwa hiyo fanyeni meditation watu, tumieni marashi, madawa mbalimbali kujiweka sawa, kujiweka vizuri, kwa sababu tayari haya ni madonda ndugu zanguni. Hasa ikiwa haya ni madonda, hayaponi siku moja. Pate dozi ya mafuta hata miezi 6, 7 ili kujirudisha mdogo mdogo, ile hali jitengeneze, ile jicho lijitengeneze sote. Ndio maana mtu mmoja mshairi nilimsikia anaimba, anasema ewe Rabbana, Ilahi Ghafuru, anasema twaomba nuru tupate kuona. Sasa mtu mmoja amekaa anasema, sasa kwani huyu ni kipofu? Ananiuliza. Kwani huyu amesema anataka aone ni kipofu? Ndugu zanguni, pana jicho hili la juu tunaliona sisi, haya mato mawili haya, lakini pia pana jicho la rohoni, jicho la roho. Sasa umeona ili wanasema kichwa hakibebi mzigo, kichwa hakibebi mzigo. Jicho halibebi mzigo, lakini jicho ndo linakadiria kwamba kichwa kibebe mzigo gani. Yaani jicho linaangalia, je, huu mzigo huu nikiuchukua kuweka kwenye kichwa changu au kwenye mgongo wangu, kwenye ule mlima nitavuka, nitatoboa safari hii. Hata jicho lako likiwa linaona kengeza, linaona utandawazi mambo leo, jicho lako linaona globalization, lazima utakadiria iza mzigo mdogo sana au utakadiria mzigo wa kupitiliza, ukakuvunja mgongo. Si unatumia jicho lako la TikTok, jicho lako la kijiweni, upepo uko wapi? Watu wengi wanazungumzia saa hizi wanawake wazuri ni wanawake wa 2000. Kwa hiyo unakwenda ki 2000 2000. Kisa fulani alizungumza akachekesha. Yaani si hatutumii jicho hilo, na ndo maana waweza ona katika haya maisha ukasema washamba kweli, yani maisha kweli si ni washamba katika TikTok, katika Facebook, lakini si ni wajanja watoto wa town katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kirohani. Na ndio maana ukija katika maisha ya kirohani utasema huyu wakuja mlugaluga, huyu wakuja mlugaluga, hajui chochote. Hivyo tunafanyaje? Tunakuwa tunakubembeleza tu, tumkokote twende naye. Kwa sababu watu kama hawa ni watu ambao wana comment utupu katika mambo ya kiroho, wana comment mambo ya kipumbavu. Akili yake ya kufanya biashara huko, anataka eti akili yake aje apambanue mambo ya kimarohani. Ndugu yetu umepotea sana kwa kweli. Mambo ya kimarohani hayaongozwi kwa fikra wala kwa rai wala hayaongozi kwa kukaa chumbani kwako na kufikiria. Huu ni mfumo unaandaliwa, unatengenezwa, na baadaye ndio inapatikana fawaida ambayo sote twaiona. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujirekebishe, tujitengeneze duniani bwana. Dunia hii bado safari ni ndefu, bado safari ni ndefu, bado umri upo, tunauona wallah, umri bado upo. Hata kama bado umri upo, unahitajia maarifa mengi sana, unahitajia maarifa mengi sana sana sana. Elimu inazimwa, maarifa yanatawala. Min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin.